Asanteni sana.
Deno unapendwa.
Mimi kama kijana kutoka Bungoma County, Bumula constituency, South Bukusu Ward. Kitu ya kwanza, mimi kama kijana, mnajua nasimama kiti ya MCA, na mimi kama kijana kuna kitu natafuta, na mimi nataka watu wanisapoti ninunue tu spika mbili peke yake. Spika tu ndio ninatafuta. Yoyote anaweza nibaia spika ama anaweza ni support, anaweza nipata kwa hii namba 0707 29 78 14.
Hiyo ni ya pochi.
0707 29 78 14. Nataka hiyo spika ili niweze kufikia wananchi kwa urahisi. Sasa mumeleta hapa mada ya Ndindi Nyoro. Wacha niwaambie. Niliwaambia Wakikuyu wanakuanga wajanja. Huyu Ndindi Nyoro mlikuwa mnasema ako kwa budget, sijui aliiba pesa akafanya maendeleo kwao. Si ni ukweli? Sasa mkachukua jamaa mwingine anaitwa Atandi. Ni Mluya. Atandi. Atandi ni Mluya. Atandi ni Mkamba. Atandi hata choo hajatengeneza huko. Na ako kwa pe. Na ndio mimi ninawaambia hapa, tujipange 2027 tuchukue hii kiti hii ya urais. Saa hii ninaona mnalia mko two term. Two term na hata choo hamuna. Sasa unajua sisi hatuko kwa serikali. Sisi tuko hii pande ingine ya kina Rigathi Gachagua. Mimi ninawaambia hivi, mjipange. Mtu asikudanganya ati Ndindi Nyoro afanyangi maendeleo. Endo uangalie shule huko, ni gorofa. Huko kwenyu kwa kina Atandi kuna gorofa? Kwa kina Atandi ni shule ya matope. Shule ya matope. Sasa acha niambie watu. Na watu waachane na His Excellency Right Honorable Rigathi Gachagua. Hakuna mtu muungwana, mzuri, msema ukweli kama Riggy G. Unajua hii kitu tunajipanga 2027. Hawa watu wa Mount Kenya wako 4 million. Sisi Waluhya tuko 8 million. Wakamba wako 4 million. Wengine hapa wako yaani hata nashangaa. Wengine wako hapa 2 million na bado wanasema two term. Mimi tutawaosha, tumewapangia. Na mimi nawaambia hapa, mimi nawaambia wa mandugu zangu, ninawaambia hapa, sisi tunataka Kenya ambayo inafanya kazi. Sababu Rais William Ruto alianza kitu inaitwa Singapore. Unajua aliletea kina nani? Si mnajua wale watu wanapenda kuendesha ma V8 na si zao, wamekopa, ni za loan. Si mnawajua? Hao watu ndio Singapore waliletea hao. Unajua huwezi enda kuuza Singapore Mount Kenya, huwezi. Huwezi uza Singapore Mount Kenya. Ushaiona akikuja Western akisema kuna Singapore? Hapana, akienda huko Nyanza anawaambiaga Singapore. Huko ndio kuna Singapore. Unaona? Na ama jamaa ndio wanaishi na shida. Wenye wanafanya mjengo hii Kenya. So uende kwa mjengo, ongea hiyo lugha usikie. Wote watakujibu. Sisi tunataka kuokoa jamii yetu. Jamii yetu ya Western sasa tunawatoa kwa umasikini polepole. Kwa mjengo hamtaiwaona, kwa watchman hamtaiwaona. Mimi nawaambia hapa, take it to the bank. Na mimi nataka kuambia rais. Hii nayo acha niambie rais ukweli. Niruhusu tu hii tafadhali. Niruhusu tu, nimeomba. So, Nimeomba, sawa, nimeomba.
Ruhusu. Acha amalize.
Si nani aliomba hapo kamupea?
Aliomba na English.
Mimi ninaomba rais. Saa hii wa IG anaenda nyumbani.
Tena kuna tabu hii bunge.
Huyu mwenye anasimamia polisi anaenda nyumbani. Kanja. Na sisi kama jamii ya magharibi tuko na mtoto wetu ambaye ni second ako hapa nyuma, ambaye ni third ako hapa nyuma, anaitwa Masengeli. Mimi kama mtoto wa magharibi, mi nataka kuambia rais, since Kenya ianze, hakuna siku Mluhya amekuwa hapo. Na I want to challenge the president, wewe tupatie Masengeli akuwe hapo, sababu tuko na mission 2027 George Natembeya akuwe rais, Masengeli akuwe hapo atuchunge. Alafu watu waseme hapa ati Tibi Mutiala tutawatandika my friend.
Deno, Deno. Sasa unadhani Ruto anaweza kupea? Na kichwa yenu yote. Wajaluo walitrust William Samoei Ruto kabisa. But ndio hiyo sahi ashaanza kusema hawezi geuka, watu walimpea kura, watu wako na kura naende kwa watu wa maji. Unasikia? So mimi nataka kuambia Jaluo, Wajaluo, nataka kuongelesha kama ndugu zenu. Nataka kuambia mko na demand. Unajua watu wanasema, nasikianga Deno akisema hapa eti sisi tuko na 2 million votes. My friend, unaona hizo 2 million votes? Au watu wakiungana na waseme eti Ruto ni one term, Ruto anaweza kuwa na hard time in hii country. Sikudanganyi. Na hao watu wenye wako na kura mingi na waseme two term, nani anasumbua Ruto? Stress gani Ruto ako nayo? Ruto hawezi kuwa na stress kwa sababu sahi Wajaluo wako nyuma yake. Half of them wako nyuma yake. And a quarter ni sisi wenye tunaona mbele. Sisi ndo tunaona Singapore. Na hao wenye wako nao, unajua Wajaluo wote hawezi enda mahali pamoja. We have different minds. So sisi tunataka kusema hivi. William Samoei Ruto, usianze kuleta madharau. Kwa sababu ukianza kuleta madharau na wale wenye wanasema two term na kifua wagundue ya kwamba uliwaita kumbavu ama wana kura, waanze kusema one term, Ruto unaweza kuwa na hard time hii country. So bembeleza tu hao watu hadi tukule hiyo mkate iishe. So mi nataka kuambia jamii yangu, my friend, Raila Amolo Odinga was a wise leader. Raila Amolo Odinga ni mtu alikuwa na focus. Raila alikuwa naona kama demand imeenda low, ananyamaza kwanza, ananyamaza. Na kama kitu yenye ana demand wataki kumpea, Raila Amolo Odinga ataenda kwa street. Unasikia? Raila Amolo Odinga hakukuwa anaenda tu eti kila mahali anasema ati kama hata anakusupport, anasema tu fully anakusupport. Wewe huwezi pata Raila na hiyo ujinga. Lakini unapata maviongozi wetu wakina Gladys Wanga, Atandi, wakina Opiyo Wandayi, John Mbadi wamepewa opportunity na William Samoei Ruto kukua kwa government, hakuna kitu wanafanya. Waambie tu kusema English kubwa kubwa ni kama watu wanakula English. Kabla waibe pesa kwa William Samoei Ruto, juu hii ndio government tu, kama hujaiba wewe sio mtu. Hii ndio government wanafaa kuiba na walete maendeleo Luoland. Lakini ukienda Luoland ni bure, hakuna hata stima sahi. Hakuna. Then unakuja hapa unapata mtu anasema tuta. My friend, hii injili ya tuta itaisha hapa mbele. Itaisha. Lazima Wajaluo focus na waone mbele. Waone country yetu ya Kenya hakuna good medication. Education pia Ruto kaenda kaua. Sasa hii CBC sijui 844 iliisha, imeletwa vitu mingi kabisa. Mzazi hawezi elewa. Niambie mzazi kama Nuru Okanga, umwambie hii ni CBC. Hii ni CBC. Unasikia? Na saa hii pia mtoto akiperform vizuri na akiletewa nini report card. Ni report card inasema tu tick tick tick. Huoni vitu yenye report card inasema. So William Samoei Ruto amedestroy education ya Kenya. Na hii ndio maana nataka kuambia watu wa Kenya ya kwamba msiseme ya kwamba mko two term. Mr. Speaker, acha tu niongee kidogo bwana. Acha tu niongee kidogo. Acha tu niongee kidogo, Speaker.
Oria, don't disturb.
So nataka kusema hivi, Mr. Speaker, nikimalizia. Wajaluo, it's high time you wake up. Mr. Speaker, enda Suna East, Migori County. Migori County watu wanaumia sana. Ukienda Kanyadera village hakuna stima hadi saa hii. Ukienda Upasi yenye uko kwa ward hakuna stima. Hakuna, wanatumia na Nyangile hii taya ya mafuta. Hakuna stima huko huko. Na ndio unapata Junet anapiga kifua ati two term, two term. Wewe unarudi Somali.
Unarudi Ethiopia. Sikudanganyi Junet. Kwa sababu Luos cannot be suffering well they are every 5 years they are going to elections. Every 5 years unaomba kura. Kura yao unawapeleka wapi? Watu wa Suna East Migori wamenipigia simu ya kwamba Oria, we ni mtetezi, we ni voice of voiceless. Speak to us. Speak on our behalf. Na ndio maana naongea kwa behalf ya watu wa Suna East. Hakuna stima. Endo opasi, hakuna stima. Unasikia? So mimi nataka kuambia Wajaluo muamuke. Junet ni Msomali na anakula mali yenu. Na anasema eti two term. Two term ni kwa Junet. Sisi tutachagua maviongozi wanafanya kazi. Kuna kiongozi pia anafanya kule kazi. Anaitwa Job Tambo. Anafanya kazi speaker, iko kila media, hata ilionyeshwa kwa TV jana. Ya kwamba yeye is an unelected leader, lakini sasa anafanya kazi. Na unapata mtu anapewa pesa ya CDF, kura na kera, afanyi kazi, mabarabara mbovu, maji hakuna, stima kuna. Junet, you are going home. It's not a matter of laughing, but you are going home. We are very serious with you. Na Wajaluo wakisemanga, Mr. Speaker, no is a no. So sisi tushasema no kwa William Samoei Ruto na tushasema no kwa Junet kwa sababu we ni Somali na Raila Amolo Odinga ni alinajua mali alikutoa. Sasa yuko ako mbinguni.
Nilikuwa hapa jana na nikawaambia kitu lakini hamkusikia. Fungueni tena masikio niwaambie. William Samoei Ruto sasa ndiye ameanza kujua watu wa ODM ni akina nani. Na mimi niliwaambia Ruto pia si mjinga. Watu wa ODM tunapiga kelele tukisema oh two term, two term, na tuko na CS watatu sijui watatu ama wanne kwa serikali. Watu wa Mount Kenya ndio walipiga kura, wako na CS kama 7. Wako na PSS. Nyinyi mko hapa watu watatu mnapiga kelele, mnapiga kelele eti nyinyi ndio mnaonekana Kenya mzima two term. My friend, mimi niliwaambia hivi. Acha, alafu Ruto si mrahisi hivyo venye mnafikiria eti mnaenda tu mnakanyaga mkaona amekuja huko, ametembea, mkaona eti sasa Ruto ni mzuri. Ruto anakaa chini na anapiga hesabu, hesabu yake inakuanga shwa. Sasa amekaa chini akaona hamkunipigia kura na maendeleo inaenda kwenu, mpaka waite stupid, wajinga. Alafu kesho Junet ako hapa eti two term. Wanga ako hapa eti two term, mimi na Ruto wapi na wapi? Na bado tujafika 2027, kufikia next year mwezi wa 6. Ruto sasa ndio sasa, unajua sasa ameona. Venye ameona juzi Sifuna na Oburu alijua hii nimechezwa na nimepigwa 10-0. Eti leo mnasema Sifuna atolewe, kesho ako na Oburu. My friend, Ruto ni msharp. Na sasa amejua hii kitu Oburu anaenda kusimama. Oburu anaenda kusimama na niliwaambia sisi hatutaki kujua. Mashemeji sisi mkikuja simamisheni president. Kujeni na presidential candidate, Waluhya tuko tayari kuwaunga mkono kama watu wa ODM.
Tuko na Oburu.
Si hata hatutaki vitu mingi. Juu tumeng'ang'ana na nyinyi 20 years.
Wallahi.
Hatuwezi wafeli. Bado tuko na nyinyi bamba tu bamba.
Kabisa.
Hatuwezi wafeli, kujeni.
Huyu ndio Mluya ako na
Sasa Ruto ameona, hao watu bwana. Ni kunipima, afadhali nirudi Mount Kenya. Na amesema hawezi acha watu walimpigia kura akuje huku. Which means atakuja tena kuongeza. Watu wa Mount Kenya anakuja kuwapea viti, na hata msipochunga, msipoangalia vizuri, huyu Gachagua mnatusi huyu anakuja kurudi kufanya na Ruto kazi.
huyo ni Sara mtoto wa mama.
Na niliwaambia hata mwingine ananiambia ati Gachagua hawezi fanya na Ruto. Ulisikia wapi siasa kuna enemies kwa siasa? Siasa haina hiyo, haina uadui. Sasa muangalie vizuri huyu Gachagua huyu. Huyu koti kubwa huyu. Hey. Si maajabu muone anafanya na Ruto kazi. So mimi naweza waambia hivi, watu wangu mashemeji, rudini venye tulikuwa tumepanga, si bado tutawapea backup. Kujeni tufanye hiyo maneno yetu, tusimamishe Oburu Odinga kama kawaida. Asanteni sana.
Nataka sasa nikumbushe watu, maana nimeona Wakenya wanasahau haraka kama ngiri. Na mimi acha niwaambie, nataka niwaambie hivi, hii yenye wanasema sijui ati Ruto amesema ati yeye si mjinga ndo afuate wale watu hawajampigia kura. Acha niwaambie hii Kenya, na nataka niwarudishe nyuma kabisa. Raila Amolo Odinga akiwa bado hajakufa, akiwa ko hai, akienda AU, wakati Raila alishindwa kule AU, Huyu mtu wa mlima alikuwa amefurahi sana akijua Raila Odinga vile ameshindwa, atakuja na hasira, atakuja na ile tsunami na unge watu wa mlima mkono na wang'oe Ruto. Bado hivi majuzi majuzi, wakati Ruto alikuja akasema wale watu wa sufuria saa hii nimeshawazima. Ikasemwa watu wa sufuria ni watu wa Nyanza, na mtu mwenye anaongea hiyo maneno ni mtu wa mlima tu. Ruto mwenyewe akakuwa na interview, Ruto akasema vizuri sana wale kitu yenye alikuwa anamaanisha kuwa ameteremsha mbolea, sasa watu wamerudi kwa mashamba. Saa hii tena ndio hii ingine wamesha frame ati ni watu wa Nyanza ndio Ruto anawaita wajinga. Wacha niwaambie Wakenya, kama mko mnadanganywa, mnadanganywa. Mwanasiasa anaweza ongea chochote kwa mdomo. Mwanasiasa ye anaweza ongea chochote. Kwa hivyo kama unataka kusema yani mtu wa mlima anajaribu kupanda ili ionekane ati Ruto anachukia watu wa Nyanza. Ingekuwa Ruto anachukia watu wa Nyanza, ile uzuri yenye Ruto amefanyia Raila kama amekufa, sidhani kama angefanya. Sidhani hata Uhuru Kenyatta angekuwa ni yeye rais, angezika Raila hivyo. Siwadanganyi, tuache kudanganyana hapa. Mimi wacha niwaambie, na hakuna mahali Ruto akona ubaya na mtu wa Nyanza. Ingekuwa Ruto akona ubaya na mtu wa Nyanza, angewapatia Minister of Finance, angewapatia Energy. Mkikuyu tanzia Kenya ipate uhuru, si yeye ndo alikuwanga Minister of Finance? Mkikuyu akona uchungu, mtu wa mlima akona uchungu kuona Minister of Finance imepelekwa Nyanza, kuona hizi viti zenye zina pesa nyingi zimepelekwa kwingine. That's why unakuja unapata mtu wa mlima anataka make sure aone Ruto na mtu wa Nyanza hawaelewani na mtu wa Western, na hiyo ndo game inachezwa. Na mimi wacha niwaambie, Ruto mwenyewe alisema hajakunja shati, akikunja shati apande juu ya gari au akina Rigathi Gachagua atawafyeka kama jiko, atawapepeta kama jiko, ama atawafyeka kama nyasi kwa kiwanja, kwa sababu Ruto yeye amezaliwa na siasa, na ndio unaona Ruto huwa anaongeanga kitu ili watu waanze kuongea. Wakati aliongea ati wale watu wa sufuria amewazima, si mliongea? Sasa hii ndio hii ameongea ingine, si mnaongea? Kwa hivyo Ruto anajua kuwashika akili, na atawashika akili hivi hivyo ndo atawashika akili juu anatafuta mtu wa mlima ajue anaongea nini. Ruto ndio yeye amekuwa hapa Central, si amekuwa huko eh? Na si amekuwa Nyeri kwa Gachagua, na Gachagua si ndio huyu anaropokea ropokea huku mbele, anasema ati amenyang'anywa serikali, mara anapigwa sahii, anavaa gunia iko na simiti kwa kichwa ili ati anaogopa mawe. Kwa hivyo acha niwaambie ile kitu, acha niwaambie Rigathi Gachagua yeye kisiasa hayuko, na Rigathi Gachagua vile ako hivi, yeye hayuko kwa interest ya mtu wa mlima, yuko kwa interest yake. Rigathi Gachagua akiwa deputy president alikuwa amezoea vitu za bure, alikuwa amezoea anapatiwa magari za bure, amezoea tenda za bure. Sasa hii Rigathi Gachagua ako na uchungu kuona hizi vitu zote ziko na Kindiki. That's why Rigathi Gachagua ana revenge. Rigathi Gachagua hakuna ati mahali ana revenge. That's why unaona Rigathi Gachagua akiona mmenyamaza anatafuta kakitu anakuja nako. Juzi ndio hii amekuja mambo na shule. Bado ni ukabila tu. Maana Rigathi Gachagua hataki huyu mtu anajiita huyu mtu anaitwa hapa Msomali, hamtaki. Na Rigathi Gachagua angekuwa president sahihi, hata Wasomali wenye hapa Eastleigh angekuwa ashatuma wakora wao, angekuwa ashabeba kila kitu huko. Kwa sababu this man yeye hana uongozi, ako na jealousy na ako na hatred na ni mtu hawezi lead Kenyans. Hawezi. Na mimi nakwambia Rigathi Gachagua, nikimaliza, mtoto wa ndugu yako mwenye ulimfunga miaka 30, enda umtoe ndani ndo tuone we ni kiongozi. Hawezi kuwa umechukua mtoto wa ndugu yako umemweka ndani anaozea jela, alafu unasema we ni mkombozi wa Wakikuyu. Si huyo ni Mkikuyu umemweka ndani, komboa huyo kwanza ndo uende ukomboe Wakikuyu wengine. Thank you.
Nisaidie hiyo.
Trans Nzoia ugavana ama uende ambassador, ili rais apate mwanya ya kuchukua huyu IG ambaye ako huyu deputy IG Mkalenjin anaitwa Lagat, ata apate mwanya ya kuleta Lagat ndiye akuwe IG.
Eliud.
May I want to tell the president the truth.
We as the people from Western region, we are not going to allow Masengeli to resign to go for governorship. Masengeli ndio Mluya wa kwanza kufika hapo deputy IG. Ati sasa mnataka kumtoa mumutupe huko kwa msitu huko Trans Nzoia. Ati apambane, ati mnatafuta vile atapambana na Natembeya. Mimi nataka kuambia rais, hakuna vile nani deputy IG Masengeli aresign, hakuna, it will not happen. Na ukimsukuma ati atafute ugovernorship ama aende uambassador, rais, hata wewe usikanyage Western. Nyinyi hamtatuchezea kwa muda sana nyinyi. Sasa kama mnataka Masengeli aende ugavana, ndio mkuje mchukue huyu mtu ambaye ako na scandal. Ako na scandal huyu Mkalenjin, ako na scandal mingi sana. Hata bado anatakikana aende kotini. Mimi nataka kumwambia rais, mtu ambaye atakuwa IG ni Masengeli. Na Masengeli, wacha ujinga. Wacha ujinga, usikubali kitu kama hiyo. Sisi tuko hapa, tutasimama na wewe. Wacha kukubali maneno ya kuenda ugovernorship Trans Nzoia. Sasa kama Trans Nzoia, Rais William Ruto alituma huyu mama mwenye hana bwana, huyu Nakhumicha. Nasikia Nakhumicha alikuwa ameoleka huko Kisumu, ndoa ikamshinda, akaamua kwenda Trans Nzoia. Sasa wamempanda huko, ameshindwa. Nimeona kumbavu mwingine alianza ati kuleta, anajua Kagai Pisau ameleta slogan nyingine inajiita fungua umaskini, ameshindwa. Sasa nimeona mwingine anaitwa Chris. Chris mwenyewe ameshindwa, ameamua kubow down. Ati mnataka kutuletea nani? Haki ya Mungu, mnataka kutuletea Masengeli. Masengeli, wacha nikuambie, wanakudanganya, utaanguka kura na utapotea. Retain kiti. Saa hii kuna nafasi ya Mluya kukua IG wa Kenya hii for the first time. Mluya anaweza kukua IG. Wewe unadanganywa, unasukumwa na rais atuondokee huyu deputy IG Mkalenjin.
Lagat.
Unataka kumwachia Lagat achukue nafasi ya IG. Lagat ako na scandal. The most important person who do not have any scandal to take IG in this country is Masengeli. Hivi ndio tumekuwa tukifanyiwa hata huko kwa military. Tukifika hapa karibu kuchukua leadership, tunachukuliwa, tunasukumwa kwenda ambassador ama unatupwa mahali pengine. Sisi tumesema IG wa Kenya atakuwa ni Masengeli. Kama sio hivyo, rais, wacha nikuambie, we are going to force you. We will push you. Masengeli, usikubali maneno ya kusema unaenda ugavana Trans Nzoia. Haki ya Mungu tutakuosha. Simba ni mmoja. Simba ni mmoja Western. George Natembeya. Moses Masika Wetangula, Musalia Mudavadi wameshindwa kumconvince Rais William Ruto kuweka wewe ukuwe IG. Saa hii ndio wewe wanataka kukusukuma uache kazi. Mimi nataka kumadvise for free. Siasa si kanisa, Masengeli. Na Rais William Ruto, Moses Masika Wetangula, Musalia Mudavadi wanakudanganya. Tutakusafirisha kama gari ya miraa. Sisi tumesimama na wewe tukakutetea, tukapiga kelele mpaka ukapata hii kazi yenye uko nayo. Na sisi tulifurahia sana kama jamii. Saa hii kuna nafasi ya Mluya kukua IG, kusimamia polisi wote Kenya. Hatunaambiwa uresign kazi uende ugavana. I want to tell the president, bwana, come on. Mimi nataka kuambia Lagat, wewe uko na scandal, you cannot be IG of this country. Wewe kwanza wacha koti kukilini. Hatutakubali.
Hii mchezo yenye Rais William Ruto anacheza, sisi tumeshaiona. Rais huwezi lazimisha Masengeli aresign kazi, arudi Trans Nzoia, ati ama aende uambassador, ati ili upate mwanya ya kuleta Lagat ndiye akuwe IG. It will not happen. Ati wanataka kufanya hivyo ndio sisi wa Kenya tuone hakuna mtu ako hapo katikati wa kuzuia rais ati walete Lagat. I want to tell the president, my friend, sisi Waluhya hakuna mtu tulikosea. Masengeli will be the IG. Na kama Masengeli atafanya ujinga resign, tutapambana na tutakuwa huko Trans Nzoia. Tutakupeleka. Hawa watu wanakudanganya. Sasa wewe ukiona unaweza wewe Masengeli unaweza tosha kwa kiatu ya Natembeya. Unaweza tosha kwa kiatu ya Natembeya. Na mimi I want to tell Moses Masika Wetangula and Musalia Mudavadi, hata sisi tumewapangia. Caleb Amisi ako kwa room change. Tumeshamnunulia viatu. Already anataka kuingia. Sasa wewe Wetangula na Musalia, nyinyi mtapinga Maragori. Musalia Mudavadi utapinga Maragori wenyu. Utapinga. Wacha kutuletea mtu hawezi kuacha kazi ya deputy IG. Na next month inafaa achukue nafasi ya kukua IG. Ati Rais William Ruto anawasukuma kiasi hiyo? Msikubali. Na mimi nataka kuambia Masengeli, the only thing will save you is political people who can speak. And we are here to speak on behalf of you. Usikubali kuenda Trans Nzoia ugavana, utashindwa. Utashindwa, mimi nakuonya. Nakuonya wewe Masengeli, nakuonya. Masengeli, piga hesabu. Kama Chris alikuwa anatembea na Wetangula akaanguka. Kama na mama Nakhumicha. Kama mama Nakhumicha.
Uliamua hii kazi.
Kama mama Nakhumicha. Mama ana bwana. Mama ndoa ilimshinda kule Nyanza. Nasikia saa hii kuna alipata mwanaume mwingine bure kabisa. Ati amemstiri tu come and we stay. Alishindwa na ndoa ya Trans Nzoia ndiye ataweza. Huyu kuna mwingine anaambia watu wa Trans Nzoia ati fungua umasikini ndiye atawezana. Sasa mimi nashindwa. Huyu Masengeli ndiye atawezana na Natembeya. You know President William Ruto, please. Give us a break, my friend. Give us a break. We will not allow you. Masengeli will be the nini? Yeye ndiye atakuwa DIG. Yeye ndiye atakuwa IG. Hatutakubali ati Mluhya akifikia hapo karibu mnamng'oa. Mluhya akifikia hapo karibu sasa tunataka kuchukua mnang'oa. Hivi ndio mmekuwa mkitufanyia kwa jeshi. Mluhya akifikia karibu mnamchukua ambassador. Sasa saa hii tumefikia kuchukua IG, mnataka kuchukua Masengeli mumutupe Trans Nzoia. Ati aende aanguke huko apotee. Ili Rais William Ruto akuwe na mwanya mzuri wa kuleta huyu mtu mwingine hapa, mtu ambaye ako na skando, mtu ambaye watu wa Kenya wanalia ako na corruption ya pesa, ati ili Masengeli amupe nafasi. Masengeli, hakuna nafasi unapatiana. Hakuna nafasi unapatiana. Most competent kurithi kuchukua IG ya Kenya ni Masengeli. Na Masengeli, sisi tunakuonya mtoto wetu. Waluhya sijui mnakuanga na shida gani?
Mkifika hapo karibu, nani anawadanganyanga? Hata mi nafikiria Masengeli atakuwa IG, watoto wetu pia wapate position kidogo. Unadanganywa mtoto wetu, unataka kusukuma mahali kitu utaweza. Kama Wetangula Papa wa Roma amekaa kwa siasa miaka hii yote, amepigwa 10-0 kwa mlango yake. Wewe utaenda kupambana na Natembeya, utaweza? Wetangula anakudanganya, Musalia Mudavadi wanakudanganya. Don't accept to go. Na kuomba tu na nataka kuomba rais. Rais, wacha nikuambie na nakuomba hii, wachana na Masengeli akwe deputy IG. Wacha kupanga mpango kumsukuma aende Trans Nzoia, na tumesikia umesema achague vitu mbili, either aende uambassador ama aende ugavana. Mheshimiwa Rais, mimi ninakuomba Masengeli akuwe IG, na kama utaki basi weka huyu criminal wako akuwe hapo, sababu ninajua nataka kuweka huyu criminal wako, na kuna mtu wako kabila yako ambaye pia anataka kukuja kuchukua nafasi ya kuwa mkuu wa majeshi. Sasa utakuwa na Wakalenjin wawili, unapanga vile utatumalizia 2027. Haina shida rais, lakini tutakuonyesha this is the time the Luhya nation will see, we will show you. Hatutakubali Masengeli atolewe kwa hiyo position, anaenda position ya juu IG. Kama utaki basi fanya vile kitu unataka. Asante.